Naendelea kwanza kutoa shukrani. Nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukakutana hapa kwa shughuli hii ya umoja, na shughuli imesimamiwa na wewe. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu zangu wote kwa jumla, kwanza mimi nataka niunge mkono zile mada zote zilizotolewa katika kikao hichi, na niwashukuru sana watu wa mada. Nilikuwa na wasiwasi na KB, mzee ataweza kutupa mambo hapa, lakini wallahi namshukuru kabisa kabisa. Na kwangu mimi leo umeweka rekodi, usije ukashangaa kwamba nakutangaza Dodoma. Kwa hivyo Mungu atakusaidia. Mada tumezifahamu na na hakika sote tuliomo tumezielewa. Mimi nilikuwa meza kuu nikitizama sana, lakini hakuna aliyesinzia. Kila mmoja alikuwa makini, anahifadhi mada zilizotolewa na waongozaji wetu kwa siku hii ya leo. Nataka niseme kwamba muungano huu una aina mbili katika kuoneka kwake. Wako watu waliouona ndio wakina sie, tuliokuwa umri umekwenda, siku ile ilipoanzishwa tulikuwa hai. Lakini kuna watu hawakuona, wanausikia ama kwenye vyombo au kwenye maandishi au kwenye vikao kama hivi. Ombi langu kwamba sote kwa jumla tuunge mkono muungano, una faida kubwa. Mimi nimepata mambo mawili pale petu. Mimi ni mzaliwa kisiwani kwa Binti Abedi, wilaya hii ya Wete. Kwa bahati nzuri, Mama Samia alipokuwa mdogo, ambaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, alikuja pale pamoja na babake. Babake alikuwa mwalimu, akafundisha pale Piki, na mimi ni miongoni mtu niliyempokea yule mama. Kakaa mpaka muda chini ya miaka 3 kakaa pale. Sasa alipopata huu rais, wale wanakijiji wa kisiwani kwa Binti Abedi tukasema, jamani, mtu tuliyemlea Mwenyezi Mungu amemfanya kiongozi wetu, hebu tutafuteni dua. Tukakubaliana msikitini pale kwamba tusome dua. Tukatoa taarifa hapa, lakini pia tukaomba kule, basi tupate angalau mwakilishi wake mmoja aje atushuhudie kwamba ni dua. Akafikiri kuna mwingine. Kwa bahati akaja kijana mmoja pale, tukafanya naye dua. Tulipomaliza pale, yule kijana akauliza, jamani, tumemaliza dua na furahi sana, imekwenda vizuri na kushukuru mwenyekiti, lakini kuna changamoto gani hapa? Wakamwambia tuna changamoto mbili. Kwanza, hapa msikitini maji yetu yana matatizo, zawa siku hatupa siku hatupi, sasa tunapata shida. Pili, nafasi wanaosalia kina mama na huko kuna tarawehe, hii kidogo si nzuri, yahitaji itengenezwe. Yule kijana akasema basi mimi nitaanza kushughulikia ile la kwanza. Tukatoka baada ya siku 4, kwanza siku ya pili yake walikuja mafundi wa uchimbaji wa kisima. Tumzungumza jana asubuhi, mafundi tayari. Mafundi wakaingia kazini kwa muda wa siku 3, kisima tayari, maji tayari, mabomba yanaandaliwa kupachikwa. Wenzetu walioko ziwani katika kipindi hichi kaskazi mwisho mwisho, wengine walikuwa wanakuja kuchukua maji hayo pale kisiwani. Hiyo ni faida ya muungano, tunaifahamu vizuri sana. Kama si muungano tungalicheza cha msewe kidogo, lakini tumeiona. Faida ya pili, jana alikuwa na kijana mmoja Patina anaitwa Omar Khalifa, wengi mnamjua. Huyo Omar kule ikifika sikukuu ilikuwa anakuja nyumbani, mzee kidogo leo mambo si mazuri, tukaenda mbio kwa kumkamilishia. Sasa safari hii sikumuona. Jana nikamwendea pale, bwana Omar, vipi? Mbona safari hii hukuja? Akaniambia, shami nijifanye ni muungano umenisaidia. Hayo msaidia nini? Ananiambia hii barabara kutoka Mitano mpaka sasa imefika hapa Mzabaraundi, yenda Wete. Baada ya wiki moja kuingia mwezi wa Ramadhani, Wizara ya Mawasiliano imetuletea taarifa twende benki. Ndipo kwenda mimi nilichokipewa Nitafuta polo kutia kuja nyumbani. Na mwenyekiti, nataka nikwambie kama si barabara hii na mambo hayo, mimi ningaliathirika na hii Ramadhani mwaka huu, lakini wallahi siji kwako wala sendi kwengine, kembe na watu wengine na wakaribisha nyumbani kwako. Sasa kuanzia meli 5 mpaka Mzambarauni, wananchi wetu wamefaidika sana kwenye barabara na sikukuu imekuwa mzuri sana kwao. Hiyo ni faida ya muungano. Naongezea mambo yaliyokuwa yamepungua. Kwa hivyo mama, mimi nakushukuru sana. Lakini langu la mwisho ni kumshukuru mwenyekiti mwenzangu. Wajua kazi yetu moja sisi ni kutafutana. Huyu wapi, huyu wapi, maana ndio chumio tuliokuwa na taifa. So chumio ni mtupa tuwatafute wananchi tupate serikali. Mimi namshukuru mwenzangu. Kumbe yeye yuko tayari yule kwenda mie tukazungumza. Nimemsikia hapa. Yeye ni mwenyekiti wa HC, lakini haoni vibaya kuja akazungumza na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, nitakuita katika kamati yangu ya siasa tuje tuzungumze uchaguzi wa jimbo la Mtambwe tutakaofanya kesho. Waheshimiwa, tumo katika furaha na tuliofanya mazuri.